Amen. Na useme Bwana Yesu asikie na atende. Na useme amen. Mungu wa mbinguni akubariki, Mungu wa mbinguni akutende mema, na Mungu wa mbinguni akaweze kuwa msaada wako. Haleluya. Kuanzia sasa na hata kuendelea, ukapate kuona utukufu wake katika maisha yako, na useme Bwana Yesu asikie na atende. Na useme amen. You might be seated down kwa muda mchache tu. Na Mungu wa mbinguni atakubariki na Mungu wa mbinguni atakutenda mema. Haleluya. Maanake ndiye kimbilio ya watakatifu wake, na yeye ndiye tegemeo, yeye ndiye ngome letu katika maisha yetu. Haleluya. Katika nyumba, katika huduma, katika madhabahu, kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya maombi yetu, yeye ndiye ngome yetu iliyo imara. Haleluya. Ndiposa Methali akasema wenye haki walimkimbilia wakabaki wakiwa huru, wakabaki wakiwa na furaha na amani mioyoni mwao. Na useme Bwana Yesu asikie na atende. Na useme amen. Kama vile tumekuwa na hali ya kuangizwa wakati wa asubuhi, Yesu alipokuwa akiwaandaa wanafunzi wake wakati siku zake za mwisho mwisho zilikuwa zinafikia ama kuadia, ili akapate kwenda kusulubishwa. Haleluya. Akawa na hali ya kuambia wasiwe na hofu wala kufadhaika mioyoni mwao, wala kuwa na hali ya kuhangaika, manake atakapoondolewa kwao, Baba yake ataenda kuwapelekea Roho Mtakatifu mwenye atakuwa ni msaada, atakuwa ni msaidizi na atakuwa ni kiongozi wa maisha yao. Haleluya. Hivyo mahali pale akaambia mioyo yao isije ikafadhaika wala isije kuwa na huzuni, bali ikapate kuwa na amani. Haleluya. Ikapate kuwa na utulivu na ikapate kuwa na ushindi ndani yake, maanake ile Roho atakayekuja atakuja kuelekeza katika njia za haki na kweli, na hivyo atamuona Mungu katika maisha yao katika jina la Yesu Kristo. Na useme Bwana Yesu asikie na tena, na useme amen, na useme amen. Na washukuru wote kwa ajili ya kuunganika nami na madhabahu katika maombi. Haleluya, tuliokuwa nayo katika mlima wa Bwana kwa zile siku tatu. Mungu awabariki sana na Bwana akapate kuwatenda mema. Ni ombi langu, kila ombi ulikuwa umeomba ama kila ndoa ulikuwa umetaja mbele za Bwana, Mungu wa mbinguni akapate kuachilia jawabu na akapate kutimiza katika jina la Yesu Kristo. Na useme Bwana Yesu asikie na atende, na useme amen. Tulikuwa na wakati mzuri mahali pale mlimani. Tulimwona Mungu akitenda katikati ya wateule wake. Haleluya. Na akijitukuza na kujidhihirisha katika yale maombi. Tulikuwa tukiomba mahali pale, neema ilikuwa imetosha, wema wake ulitusaidia pale, tukaona siku nzuri na tukaona mkono wake na tukaona utukufu wake katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. So Mungu akubariki sana uliojitoa kuelekea pale mlimani, hata wale waliokuwa wamefunga wakiwa kwa nyumba na wale wengine wangeweza kufika kwa ajili ya kazi. Katika anga ya rohoni tulikuwa kitu kimoja. Haleluya. Na najua Mungu aliachilia jawabu katika maisha yako, au utaenda kubaki vile ulivyokuwa tena katika jina la Yesu Kristo. Na useme Bwana Yesu asikie na atende, na useme amen. Tulishuhudia miujiza mikubwa, tukashuhudia matendo makubwa yenye Mungu alikuwa akitenda pale mlimani. Haleluya. Ni maombi yenye imekuwa ni ya kipekee, maombi yenye ni kama nikifocus pale nyuma ni yale tuliona ama tulishuhudia mwaka wa 2014. Haleluya. Mungu tukiomba na anajitukuza, anajidhihirisha ama anaachilia jawabu pale kwa pale. Haleluya. Bila kukawia na bila kuwa na kungojea muda mrefu. Maanake yale tuliomba pale mlimani, mengi yake tulitoka na jawabu yake pale. Haleluya. Na kwa kuwa Roho alikuwa akinielekeza kabla siku 7 zikapata kuisha, kila ombi tumeliomba pale mlimani, Mungu anaenda kuachilia jawabu. Haleluya. Na nikawa nikielezea watu sio lazima zile siku 7 ziishe, hata sitakuwa zimefika katikati mahali pale, wengi wataanza kumwona Mungu na njia za kimaajabu. Haleluya. Na naamini kana kwamba na nikafurahia mahali pale, maanake tukiwa pale watu walikuwa na maushuhuda vile Mungu akiwa amekatenda katika maishani mwao. Haleluya. Wakawa mahali pale wakiinua jina la Mungu, wakawa wakimtukuza Mungu, wakiwa wakitangaza ukuu wake, maanake tayari alikuwa ameanza kujidhihirisha. Haleluya. Kwa matendo yake makubwa na kwa miujiza mikubwa na kwa mamlaka makubwa katika jina la Yesu Kristo. So tunamwabudu Mungu mkubwa, Mungu aliye mkuu na Mungu anayestahili kuabudiwa. Tukawa tukiambiwa pale mlimani, yeye ni Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo, na ni Mungu mtenda miujiza. Haleluya.
Na kama kupokea muujiza wako, tarajia muujiza wako kabla ibada ikapate kufika mwisho katika jina la Yesu Kristo. Na useme Bwana Yesu asifiwe na tena. Nasema kama kupokea muujiza wako, tarajia muujiza kabla tukapate kufika mwisho ibada leo katika jina la Yesu Kristo. Na useme Bwana Yesu asifiwe na tena. Na useme amen. Roho wa Bwana akawa akiniinulia mahali pale. Nashukuru manake aliweza kuinua manabii na akainua watumishi. Haleluya. Nikainuliwa manabii pale. Nilikuwa nimeshatabiri kulingana na somo ya siku ya kwanza tukianzia yale maombi. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Nikaambia mahali pale Roho wa Bwana ataenda kuinua nabii katikati yetu. Mwenye atakuwa pale anatumika kwa ajili ya kanisa ama kwa ajili ya madhabahu, kupokea ujumbe wa Mungu na kunena kwa ajili ya kanisa na kwa ajili ya madhabahu ya Mungu na kwa ajili ya wachungaji. Haleluya. Na hivyo Bwana atalikuza kanisa lake na kuinuka na kunawiri. Maanake tukaambia wakati mtumishi wa Bwana alikuwa akinena, Yehoshafati alipoandaa Waisraeli, watu wa Yuda na Yerusalemu, wakapate kuomba, maanake kulikuwa na dhiki, kulikuwa na vita, kulikuwa na changamoto, akawakusanya katika nyumba la Mungu. Maandiko yanasema wakiwa wakiomba, Roho wa Bwana akamshukia mmoja wao aliyekuwa ni mwana katika nyumba ya Walawi. Haleluya. Roho wa Bwana akaja juu yake na akamjaza na akasimama katikati ya kusanyiko na akawaambia, Yehoshafati na watu wa Yuda na watu wa Yerusalemu, sikieni vile Mungu anavyonena kwa ajili ya hizi vita. Anasema hizi vita si vyenu, bali vita ni zake. Mkapate kuwa imara na mkapate kuwa watulivu. Kila mmoja wenu akae katika nafasi yake. Waimbaji mahali pale wasimame katika nafasi yao, waombaji wasimame katika nafasi yao, wachungaji na makuhani katika nafasi yao, wana huduma na washirika katika nafasi zao, ili wakapate kuona Mungu akiwapa ushindi. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo mahali pale akatushauri kuna katika nafasi yako, ili Bwana akaachilie ushindi katika maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Na useme Bwana Yesu asifiwe na tena.
Bwana Yesu asifiwe.
Na useme amen. So nashukuru Mungu maanake alinona nabii mwenye mahali pale atakuwa akinena kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya madhabahu na kwa ajili ya vile Mungu anavyohitaji watu wake wakapate kuishi mahali pale katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Na yule nabii mahali pale, ule nabii atakuwa anatoa ni kwa ajili ya kupitia kwa madhabahu ama kupitia kwa kuhani mahali pale, naye kuhani anaachilia kwa wale wengine vile Roho wa Bwana anavyohitaji kanisa likapate kuendeshwa. Na useme Bwana Yesu asifiwe na tena.
Bwana Yesu asifiwe.
Na useme amen. Vile vile tulikuwa na ile kuinuliwa wainjilisti wengine wawili mahali pale. So sasa ile kikundi cha wachungaji kinapanuka. Haleluya. Mahali pale kuna wainjilisti wawili Roho wa Bwana aliwachagua, maanake ilikuwa ni kilio kwangu sasa Mungu mwenyewe ajichagulie, ajiinulie watu katikati ya nyumba lake. Haleluya. Wenye akona kusudi njema na maisha yao, wenye atawatumia katika huduma lake wakafanya mapenzi yake, si kufanya mapenzi ya mwanadamu ama kulingana na mawazo ya mwanadamu. Haleluya. Wenye watabeba Roho wa Mungu ndani yao, watabeba neno la Bwana ndani yao, ili wakapate kufanya mapenzi ya Bwana katika jina la Yesu Kristo. Manake Mungu Yesu akaambia yule mwanamke Msamaria pale kisimani. Manake yule mwanamke alimwambia Yesu, baba yao Yakobo aliwachimbia kisima wakapata kutumia yale maji pamoja na ngamia zao, pamoja na ng'ombe na kondoo na mbuzi. Basi apewe sifa. Na akawa nali ya kumwambia Yesu, naye baba yao Yakobo alikuwa anaenda kufanya ibada kule milimani ama kutoa dhabihu na sadaka zake, na nyinyi Wayahudi mnaabudu Mungu kule Yerusalemu kwa masinagogi. Yesu akaambia yule mama Msamaria, wakati waja na wakati ni sasa ambapo hamtahitaji kuabudu Mungu kule mlimani wala kule katika masinagogi, mtahitaji kumwabudu Mungu katika roho na kwa kweli, maanake Mungu naye muabudu ni roho na ni kweli. Haleluya. Naye anatafuta wanaomwabudu wamwabudu katika roho na kweli, katika jina la Yesu Kristo. Na useme Bwana Yesu asifiwe na tena.
Bwana Yesu asifiwe.
Mungu anatafuta watu wanaomwabudu Mungu katika roho na kweli, watakaomtafuta kwa haki na kweli, maanake ni roho na yeye ni kweli, watakaotenda mapenzi yake. Yesu Paulo akamwambia Yohana, yeye aliye na roho Mungu ndani yake unena habari za Mungu, unena mambo yanayomhusu Mungu. Haleluya. Yule anayebeba Mungu ndani yake, anayebeba roho wa Bwana ndani yake. Paulo akasema yule mtu anabeba Mungu ndani yake, kinywa chake kinanena mambo Muhusu Mungu, kinanena ukuu wa Bwana na kutangaza matendo ya Jehova, kinatangaza mema na fadhili zake Mwenyezi Mungu, maanake ndani yake kuna roho anaokaa ndani yake na kumwendesha katika jina la Yesu Kristo. Na useme Bwana Yesu asifiwe na tena, na useme amen. Na hivyo mahali pale Mungu akanisaidia na akanielekeza mahali pale, akanisumbua katika roho, nikaaje nimeachilia mmoja mafuta na kaenda kuhudumu kule sehemu za Matuma Mwitu kule Tala. Haleluya. Kwa hivyo kule Tala tuko na mwinjilisti mpya mwenye atakuwa anasaidiana na Pastor Miriam kwa ile kazi Mungu alimtuma akafanya kule Matuma Mwitu. Na useme Bwana Yesu asikie na tena. Na useme Bwana Yesu asikie na tena. Na useme amen. Kwa hivyo sasa pastor kule Tala yuko peke yake, bali ako na msaidizi mwenye atamsaidia kama mwinjilisti mahali pale, anaitwa mwinjilisti Jacinda, na Roho wa Bwana atamsaidia kama vile alivyoyabeba yale mafuta kutoka mahali pale mlimani. Haleluya. She was the first person nilipaka mafuta tukiwa mahali pale mlimani. Tangu nianze hii madhabahu sijai anointia mtu mahali pale mlimani. Haleluya. Lakini akawa ni wa kwanza mahali pale kupokea yale mafuta. Nikasikia Roho akiniuliza, nimeshamchangulia hapa sasa mlimani, unangojea nini? Chukua chupa ya mafuta, mimi na mafuta juu yake. Haleluya. Na nikatoka pale ni mlimani, nikasafiri kwenda pale Machakos Town kutafuta mafuta. Nikaenda na mguu, maanake Roho wa Bwana alikuwa ameshanielekeza na kuniamulisha. Haleluya. Nikiwa mahali pale tembea na slippers kwa njia kutoka pale mlimani mpaka Machakos Town. Unapaona pale pako kutoka pale Katoloni kwenda mpaka Machakos Town, kule Naivas kule mwisho, nikiwa natembea nikiwa na slippers. Maanake Roho wa Bwana ananiperemba, ananiambia enda, toka, enda, usiache kama hiyo mafuta haujaiachilia. Haleluya. Maana kilio chako, ombi lako limeshanifikia nikiwa mji ya mbinguni, na nyumba langu lazima litaitwa nyumba la sala. Haleluya. Watakao niabudu wataniabudu kwa haki na kweli, na ni lazima injili ya Bwana ihubiriwe pasipokuwa na vikwazo na vingamizi. Na useme Bwana Yesu asikie na atende, na useme amen. Na yule aliyeinuliwa mahali pale, si mzoefu kwangu, si mzoefu wa kanisa mahali pale. Sijui hapa amehudhuria siku ngapi, alikuja siku moja wakati wa kesha ya 2023 tukiamkia 2024. Nikamwombea, alikuwa anakaa Kasarani, akarudi Kasarani, Mungu akafungua milango, akaenda akaoleka. Haleluya. Na vile alivyooleka akarudi kule Tala. Amen. Na sasa akawa na hali ya kufuatana na Pastor Miriam. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. So nikaona Mungu vile alivyoambia Samueli ni kweli. Yeye angaliengi kimo cha mtu ama urefu wa mtu ama masomo ya mtu ama vile mtu amekaa katika huduma. Haleluya. Mungu anatafuta roho inayomtumikia kwake na kweli, yenye iko na tamani, yenye inahitaji, ili Mungu akaonekane kupitia kwa ile roho katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Na nilipokuwa na hali ya kutafuta kwa anga, hata hao kwa nyuma naenda mlimani pale, ama walikuwa kuja mlimani, walijua the last week. Haleluya. Na hata yale mahali pale akatoka kama anang'ang'ana. Bwana Yesu apewe sifa. Maana ningeomba katika anga yake nilikuwa naelezewa hata akitoka nyumbani alikuwa ameshapitana mume wake, je, anaenda mlimani. Mume akamwambia kama unaenda mlimani, tafuta mwanamke mwingine hapo jirani uniachie kwa nyumba langu. Shetani ashindwe. Na yule mama hakukufa moyo. Haleluya. Hakufa moyo, akanyamaza na akaenda mlimani polepole. Kumbe alikuwa anaendea mafuta, hakuwa anayajua. Haleluya. Haya mafuta, huyo Yesu ni zaidi ya huyo mtu unakaa na yeye. Haleluya. So kusikuwa na kikwazo kitakukwaza au kuzuilia usije ukatafuta Mungu kwa haki na kweli. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Kusiwe na kikwazo chochote kitakachokuzuia usije ukatafuta Mungu kwa haki na kweli. Maanake huyo mume utamwacha, huyo mke utamwacha, au watoto utawaacha, hiyo kazi itaisha, ama utaenda retire. Hata mimi nilifanya kazi siku moja, sasa niko retire, siko kazi na ninaishi, sijakufa. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Nikawa nikiuliza Mungu kwa nini alinipa ule ufunuo nikiwa pale. Nikawa nikielezea watu nilipokuwa matanga kule kwa our sister, nikawa nikipokea ufunuo wa kuhusu kaburi na kuhusu yule aliyekuwa na hali ya kukufa. Maanake Ayubu anasema kaburi liko wazi na limepanua mdomo tayari kunimeza. Haleluya, tayari kunipokea. Nikapokea ule ufunuo mahali pale, nikaona ile kaburi ilikuwa wazi mahali pale, inangojea tu yule father amalize misa Apokee yule marehemu na ifunikwe pale imumeze. Haleluya. Kumbe sikuwa najua ilikuwa na maisha namna gani. Nikawa nikiongea hiyo kule mlimani juzi, sijui ilitoka wapi. Haleluya. Kumbe huyo dada amepita katika mapanga marefu mahali pale ili afike mlimani. Ndipo Roho akaniambia, ambia watu wangu waniabudu kwa roho na kweli na katika haki na kweli. Haleluya. Maanake mimi ni Mungu wa roho na nahitaji waniabudu katika roho na katika kweli, ili nikapate kuwabariki na nikapate kuwasaidia katika jina la Yesu Kristo. Na useme Bwana Yesu asifiwe na tena. Na useme amen. Kwa hivyo haya mambo yote yanakuzuia usimwabudu Mungu ni bure tu. Nani anasema ni Mutafania itawata. Mutafania Mumbili. Mumbili anasema alijua kila kitu chini ya jua ni ubatili, ni bure tu. Haleluya. Kitakatika tu kitaondoka. Chakula ni bure, mavazi ni bure, majina ni bure, mwili ni bure, yaani chochote chini ya jua. Mumbili anasema alijua ni bure, ni ubatili. I think it's Mumbili chapter 5. Ni 5 ama 3? Asikuwa pale. I'm still in the spirit. Mumbili chapter 5.
Jitunze kuanzia mstari wa kwanza.
Hata siku hapo sitaki kujitunza. Nataka mahali ameandika kila kitu nilijua chini ya jua ni bure, ni ubatili. Haleluya.
Amen.
Akitafuta mahali pale imeandikwa, I think ni chapter 4 ama chapter 5 mahali pale. Na nikasema sasa huyo dada akapokea mafuta. Na yale mafuta akafanya hata wengine mahali pale Mungu akawainua na akawabariki katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Yule mwingine mtangaza polepole. Sihitaji kumtangaza saa hii. Haleluya. Ndio waliinuliwa wainjilisti wawili alafu nabii mmoja. Maandiko yanasema hata waliokuwa katika nyumba ile mafuta iliwafikia. Haleluya. Iliwafikia mahali pote walikuwa, because we were in a one spirit. Na useme Bwana Yesu asikie na atende. Na useme amen. So nilikuwa nikisema nini? Wote walio roho Bwana ndani yao wanaongea maneno yanayomhusu Mungu. Wanatenda kazi zinazomhusu Mungu. Haleluya. Na ndiposa Warumi 8 kifungu cha 14, maandiko ya Mungu inasema kwa kuwa wote wanaongozwa na Roho wa Mungu au ndio wana wake Mungu. Haleluya. Wote wanaongozwa na Roho wa Mungu au ndio wana wa Mungu. Uliza mwenzako, nani anakuongoza? Eh? Si Mungu muulize nani anakuongoza? Amekwambia nani? Eh? Haleluya. Hausiongea. Hapo chini nasema wanaongozwa na mwili wanafanya matendo ama mapenzi ya mwili. Manake mwili uko mbioni kubishana ama kupigana na roho ili ukapate kutimiza mapenzi yake ama matakwa yake. Na apenyaye mapenzi ya mwili tukaambiwa atakufa. Haleluya. Tukaambiwa tukapate kuvisha matendo ya mwili na tukapate kuisha matendo ya roho yakapate kuwa ndani yetu. Nikasema matendo ya mwili inakwambia kuna baridi usiombe. Mwili unakwambia kuna njaa kula. Mwili unakwambia mahali pale ni wakati wa kwenda kule kufanya tabia mbaya. Mwili unakuongoza katika hisia zake, lakini katika roho, anayeongoza roho Bwana anatenda mapenzi ya Mungu. Haleluya. Na ndiposa Paulo akasema ndio wana wake Yesu Kristo, wale wanaongozwa na roho wa Bwana. Haleluya. Na ndiposa Yesu akawaambia wanafunzi wake wakati wa asubuhi, amani na wapeni, na ile amani nayo hapa siwapi vile dunia inavyopeana amani. Katika dunia ama katika ufalme wa ulimwengu, watu wakihitaji amani, mwangi wanga wanamwanga vita, wanga wanapigana, akina Gen Z wanamwanga vita, wanauana ili amani ikapate kupatikana. Haleluya. Lakini Yesu alinyenyekea, yeye akatolewa kama sadaka ya pale msalabani ya kusulubishwa, Ili wale watakaomkubali, wale watakaompokea, watakaomsadiki wakapate kuwa na amani ya kutosha katika mioyoni mwao. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa akasema wote watakaomsadiki, wote watakaompokea Yesu Kristo, ndani yao kutaenda kuwekwa amani, na ile amani itakuwa ni amani ya kudumu. Na nikakwambia siku ya jana, amani huja wakati unapopokea Roho Mtakatifu katika maishani mwako. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Nimesema hapo juu ama hapo tumeanzia chapter 14 verse 1 to verse 3. Yesu akaambia wanafunzi wake, msifadhaike mioyoni mwenu, enyi mnaomwamini Mungu, niaminieni na mimi, maanake nyumbani kwa Baba yangu kunao makao mengi, kama sivyo ningeliwaambia nyinyi mapema. Na sasa naenda ili nikapate kuandalia mahali, ili mahali nilipo nanyi mkapate kuwa pale. Haleluya. Hapo chini akawaambia, mimi ndimi njia, kweli na uzima. Hakuna aendaye kwa Baba pasipo kupita kwangu. Haleluya. Gusa mwenzako mwambie unahitaji Yesu Kristo ili ukamuone Baba. Haleluya. Na hapo chini akasema nikienda zangu. Hapo tumeanzia 25. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Chapter 16 25. Tulikuwa hapo 14:25. Inasema nini?
Haya ndiyo niliyowaambia
Haya ndiyo niliyowaambia nilipokuwa pamoja nanyi.
wakati nilipokuwa nikikaa kwenu. Lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu, ambaye Baba atampeleka kwa jina langu,
Lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atamleta kwenu kwa jina langu, atawafundisha yote na atawakumbusha yote niliyowaambia.
atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Amani nawaachieni,
Amani nawaachieni, amani yangu nawapa.
amani yangu nawapa.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende. Niwapapo ile amani,
Niwapapo mimi sivyo kama ulimwengu utoavyo. Msifadhaike mioyoni mwenu wala msiwe na uoga.
msifadhaike mioyoni mwenu wala msiwe na hofu.
Msiwe na uoga.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende. Na useme amen. Ambia mwenzako usifadhaike moyoni mwako na usiwe na hofu tena, kwa jina la Yesu Kristo. Ni kwa kuwa Roho wa Bwana atakusaidia, Roho wa Bwana atakuongoza, Roho wa Bwana atakulinda, Roho wa Bwana atakuinua, Roho wa Bwana atakubariki. Haleluya. Hiyo ndio kazi ya Roho akiingia ndani ya mtu. Haleluya. Akiingia ndani yako hivi tu kunakuwa na amani, na ile amani ikiingia, umeshapokea kila kitu unachohitaji. Haleluya. Naomba kuinua watu wanamjua Mungu wao na wamekubali kumwabudu Mungu wao katika roho na kweli. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. In truth and in spirit. Maanake Mungu au ndio wale watu anatafuta ili wakapate kumwabudu. Haleluya. Ukiwa katika mwili you can't praise God. Maanake mwili ni wa dunia. Mwili utatukuza ama kufurahisha mambo ya dunia. Haleluya. Na mambo ya dunia ni dhahiri. Paulo akasema kwa Galatia, ndiyo haya: uasherati, ufisadi, usuda, tabia mbaya, chuki, laana, masengenyo, yani takataka mingi mahali pale akataja. Hizo ndizo vitu za dunia, na hizo vitu ndio mwili unataka kutimiza. Haleluya. Kwa hiyo akasema ili ukapate kutimiza matendo ya Mungu ama mapenzi ya Mungu, lazima ukubali mwili wa kawaida ukapate kusulubishwa pamoja na Kristo pale msalabani, ili in turn ukapokee mwili mtukufu ulio tayari kufanya matendo na mapenzi ya Mungu. Haleluya. Maanake mwili uliopokea kutoka pale msalabani ni mwili unaoenda kunena ukuu wa Jehova, unanena matendo ya Bwana, unanena habari njema kwa mataifa.
Mwanamke huyu Msamaria alikuwa ni kahaba, alikuwa ni msherati kule Samaria. Hakuna mwanaume kule Samaria kwa amemjua. Haleluya. Alikuwa na kazi ya kuvunja ndoa za watu, alikuwa na kazi ya kuangusha wachungaji, alikuwa na kazi ya kuangusha vijana. Bwana apewe sifa. Lakini wakati alipokutana na Yesu Kristo pale kisimani, akienda kuchota maji, akapokea habari njema za Yesu Kristo. Zile habari njema zikabadilisha roho yake, zikabadilisha mwili wake, na akatoa ule mtungi pale kisimani, akaachia Yesu na akaenda Samaria, akaambia watu wa Samaria, njooni mkamwone yule mtu ameniambia siri zangu zote, yamkini ni Masia ama ni mwana wa Mungu. Haleluya. Na watu wa Samaria wakapokea habari njema, na alienda kuanzia yule alikuwa ameachia date ya kwenda kufanya usherati na yeye, akamwambia sasa, wacha funga Yesu suruali kwanza, njoo kamwone mtu mwenye ameniambia siri zangu zote. Wakashtuka Samaria. Haleluya. Sasa ukishapokea Yesu ndani yako, Roho Mtakatifu atabadilisha mwili wa kawaida, mwili wa dhambi, ukapata kupokea mwili wa utukufu ambao ni mwili usio na dhambi ndani yake. Haleluya. Mwili ulio tayari kufanya mapenzi ya Mungu na mapenzi ya Baba yangu ni ya gani? Hapo chini akamwambia nini? Mstari wa 28, John chapter 4. Akawaambia mapenzi ya Mungu ni kufanya ile kazi Baba yangu alinituma nikapate kuifanya. Maanake walipoangalia Yesu wakaona ako na njaa. Wakamuuliza, kwani nani amekuletea chakula wakula pale? Akawaambia, mimi sijakula chakula chochote, bali nakula chakula chenye Baba yangu alinipeleka nikapate kutenda katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana majeshi.
Basi yule mwanamke akawacha mtungi wake akaenda zake mjini. Akawaambia watu, njooni mtazame mtu aliyeniambia mambo yote niliyoyatenda. Je, haimkini huyu kuwa ndiye Kristo? Basi wakatoka mjini wakamwendea. Huko nyuma wanafunzi wakamsihi wakisema, Rabi, ule. Akawaambia, mimi ninacho chakula msichokijua ninyi.
Yesu akawaambia, mimi ninacho chakula msichokijua nyinyi.
Basi wanafunzi wake wakasemezana,
Basi wanafunzi wake wakasemezana, je, mtu amemletea chakula?
je, mtu amemletea chakula? Yesu akawaambia, chakula changu ndicho hiki,
Yesu akawaambia, chakula changu ndicho hiki,
niatende mapenzi yake aliyenipeleka,
niyatende mapenzi yake aliyenipeleka ama aliyenituma, ili nikapate kumaliza kazi yake.
nikaimalize kazi yake.
Na useme Bwana Yesu asikie na atusaidie. Na useme amen. That is the purpose Mungu ametuita. Mungu hajatuita tukapate kufurahisha miili yetu, ama tukafurahishe watu wetu, ama tukafurahishe waume wetu ama wazazi wetu. Ametuita tukapate kufanya kazi yake, tukapate kutenda mapenzi yake. Na mapenzi ya Mungu ni kila mtu akapate kuokoka na akapate kuwa na ile haki ya kwenda katika kiti cha enzi. Maanake tukaambiwa siku za mwisho atakuja kulichukua kanisa lake ili akapate kulipelekea baba yake kama vile alivyomtuma akapate kuliunganisha hapa duniani. Haleluya. Sio kazi ya Mungu aliyokuitia kubwa ni ukapate kufanya mapenzi yake ama kutimiza mapenzi yake, kufanya kazi yake ukiwa hapa duniani. That is the purpose Mungu aliyo mwanadamu, ili mwanadamu amjue Mungu, na baada ya kumjua Mungu akampende Mungu, na baada ya kumpenda akapata kumtumikia. Nikakwambia siku zingine huwezi tumikia mtu mwenye umpendi na mtu mwenye umjui, mpaka kwanza umjue, umpende na umtumikie. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Sasa amesema huyu Roho atakayekuja kwenu ndiye atakayewaongoza katika kweli yote. Yeye atawaongoza katika amani ya Bwana. Yeye atawaongoza katika baraka za Bwana. Na zaidi ya kuwaongoza, yeye atawafundisha njia za Mungu. Haleluya. Na wakati Roho wa Bwana atakufundisha njia za Mungu, nikakwambia kuna siku utalazimishwa kufanya kazi ya Mungu. Wakati unaposikia unalazimishwa aidha kuomba, aidha kwenda kanisa, aidha kufanya huduma, ama kufanya kazi lolote inahusu Mungu, jua ndani yako Roho wa Bwana yuko ndani yako. Kunakaa roho mchafu ndani yako. Bwana Yesu apewe sifa. Maanake Roho wa Bwana akiingia ndani yako haina hitaji ukapate kuweka alarm.
Usikie wakati wa maombi, Roho atakuamsha masaa ikifika. Mwanangu, amka, ni masaa ya kuomba. Na utang'ang'ana, utashajipata nje. Haleluya. Lakini kama unang'ang'ana ndani ya maombi, jua Roho amesha enda kidogo. Haleluya. Tukiomba siku ya leo, nitakuombea urejesho. Kama alikuwa ameshaondoka, aregee ndani yako. Na